Kaka, mambo vipi?
Safi safi safi. Kwema kama kawaida.
Uko poa kabisa. Umeiona Yanga?
Nimeiona.
Unaizungumziaje?
Wabovu wamekutana na wabovu wale.
Wabovu?
Wamekutana na wabovu.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa mpira ule tusitegemee kama atafika kokote wale.
Kwa namna ambavyo umeiona Yanga, Yanga haiwezi kufika kokote.
Hawezi kufika kokote kwa sababu ukiangalia hata Monastir walivyocheza mpira wa leo hapa tofauti na walivyocheza kwao, walivyocheza mechi yao na Belouizdad.
Hawa ni Medeama FC.
Medeama. Poa, sio hata kuongea hawezi. Subiri, sio hata kuongea hawezi. Umeona? Medeama mpira aliocheza leo tofauti na mpira aliocheza kwao Ghana. Umeona? Mpira leo umeuona.
Sisi tumewajibu kwa vitendo.
Jamaa sio kwa vitendo, unajibu kwa vitendo gani?
Sisi hawa leo.
Hivi kwa mpira niliocheza mimi, angalia kwanza, sio wanajibu kwa vitendo.
Sisi hawa leo. Sisi hawa leo tumewajibu kwa vitendo.
Endelea brother, endelea.
Umesikia? Kwa mpira niliocheza mimi, hawezi kufanisha na mpira huu wa Yanga unaocheza. Huu mpira wa Yanga unaocheza sasa hivi hawezi kwenda kokote. Kama waamini, situpo. Situpo.
Wewe makosa kwenye kikosi cha Yanga umeona ya sehemu gani?
Beki. Bado kuna beki leo, beki aliocheza leo, makosa kibao, sema tu wale hawakuwa makini.
Beki ya Yanga.
Hawakuwa makini. Wewe sio mwana Nondo alivyocheza. Nondo kazadia penalty wamekosa, umeona? Leo mpira aliocheza beki striker. Hamna Yanga pale.
Kwa namna ambavyo umeiona hata leo hii Simba ikutana na kikosi cha Yanga mnaweza mkashinda.
Kwa mpira sasa hivi? Benchika.
Mimi nakwambiaje?
Mpira Benchika.
Wamizee.
Watajuta. Watajuta kia Mungu tena.
Wamizee.
Kwa mpira wetu ule sio wazee.
Wewe
Wamizee.
Nani mzee?
unajing'ata-ng'ata bwana,
Hebu niambie.
Mzee unayo.
Kwa Simba sasa hivi nani mzee unaweza ukasema?
Wamizee ulionayo.
Kwa Simba sasa hivi nani mzee?
Kwani kipi kilichobadilika?
Kwa Simba sasa hivi nani mzee unaweza ukasema?
Kipi kilichobadilika?
uweza kuongea huna bwana wewe.
Sio, sina cha kuongea.
Kipi kilichobadilika?
Yaani huyu.
Hebu zungumza.
Labda mchezo wa leo mlikuwa mnasema tangu 98 Yanga ilikuwa haijashinda katika makundi. Leo Yanga imeshinda dhidi ya Medeama.
Basi tu. Basi tu wameshinda basi.
Yaani wewe kipi kilichobadilika Yanga na timu yako wewe?
Wewe kubali Yanga kiboko.
Swali, yaani kilichobadilika Yanga na wewe mpira ule unaocheza wewe kwa timu yako
Baba, sio nikubali Yanga kiboko. Una kiboko gani Yanga?
Ukipata nafasi leo man of the match kwenye mchezo wa leo ungemchagua nani?
Leo ningemchagua labda Pacome.
kama una akili timamu.
Pacome akacheza vizuri.
Akili timamu ana akili timamu kumbe.
Ungetamani Pacome acheze Simba?
Kwa uzuri wake anaweza akacheza kidogo.
Ana akili timamu.
Umeona? Anaweza akacheza Pacome akacheza vizuri.
Ana akili timamu ila anajitoa ufahamu.
Subiri sasa nikwambie, hata sina kutajia.
Ana akili timamu ila anajitoa ufahamu.
Huyu kataka nitaje wachezaji waliocheza vizuri au anasema nini?
Wewe endelea tu.
Umeona? Pacome kacheza vizuri mpira leo. Makosa waliofanya na nini? Waliofanya tena, waliofanya kule, wamefanya na leo, wamemwacha mpaka atakapiga goli. Umeona mpira?
Sio kapiga Yanga ina class babu, yule anajua yule fundi.
Kasi ipi?
Yule fundi. Utamchukua yule na Chama utampeleka wapi Chama mzee vile ndugu yangu? Uwe na aibu.
Kwa Chama umtamani?
Utamchukua yule na Saido, utamchukua yule na Saido, utamchukua yule na Ngoma.
Chama umtamani wa Yanga? Kwa kwanza Changa umtamani wa Yanga?
Ngoja mimi nikwambie kitu.
Mimi nakuuliza swali moja.
Wewe ndugu yangu, uwe na aibu.
Ameuliza swali, twende taratibu.
Awe na aibu.
Chama haumtamani nyinyi watu wa Yanga?
Huyu awe na aibu.
Kwa Chama umtamani?
Hivi kweli?
Ngoja mimi nakujibu,
Ongea, ongea.
Wewe uwe na aibu.
usipige makelele. Mimi namjibu kwa fact.
Alafu shida yeye ni kijana.
Chama na Pacome kila mtu anatoa kitu kinachohitajika kwenye timu yake.
Tunampoteza kijana mwenzetu. Oh jamani.
Kwa hiyo ukisema si Chama mimi namtamani, mimi Pacome ananitosha.
Jamani.
Binafsi Pacome mimi ananitosha. Kwa hiyo huyu sisi leo Simba tumewajibu kwa vitendo.
Ngoja tumlete katikati kwanza. Ngoja tumlete.
Cha kwanza tumempiga mtu bao tatu. Wao wameshinda 2 jana.
Huyu tumlete.
Cha pili Diarra kapangua penalti kwa sababu kama
Mimi nimecheza na nani? Sasa mimi
Huyu tumlete.
kipa wao si mzuri kuliko kwetu sisi.
nimecheza mbili, mimi nimecheza na nani?
Leo tumejibu kwa vitendo hivyo viwili.
Wewe unacheza naye unaweza kumfunga goli mbili.
Tumeshinda bao 3.
Subiri kwanza nikwambie.
Diarra kapangua penalti, tuna pointi 5.
Huyu tunaye.
Subiri sasa, ngoja.
Tupo namba 2 pale. Mimi nimemaliza.
Ukisema mtu akupangua, Ayubu kafanyaje?
Sasa huyu bwana maajabu gani?
Ayubu alifanyaje?
Ngoja nimuulize kitu.
Subiri kwanza. Ayubu alifanyaje?
Sasa
Alitoa penalti ugenini. Diarra alifanyaje?
fundi yule.
Subiri kwanza, tunaongea kimoja kimoja.
Juzi kapambana mpaka na magolikipa namba 5 Afrika anapambana, Diarra yupo.
Diarra kafanyaje? Huyu jamaa vipi huyu?
Klabu bora,
Hivi
Haya sawa, tujibu swali.
klabu bora magoli
Chama, ngoja nijibu mimi.
Sawa.
Chama kipindi fulani alikuwa mchezaji mzuri. Sasa hivi kwa kweli hatumtamani.
mwambie mzee, mwambie.
Yaani hatumtaki kabisa Chama.
Hatuna, yaani hana uwezo wa kucheza Yanga.
Pacome anawatosha.
Nafasi,
Pacome anatosha.
Pacome anatosha.
Pacome anatosha.
Lakini mimi na swali lingine, niliwaona kuna muda mlikaa kimya mashabiki wa Yanga. Pengine nini ambacho kiliwafanya mlikaa kimya wakati timu ilikuwa inaendelea kucheza?
Unajua sisi tunachotaka matokeo. Sasa kilichosababisha tukae kimya ile penalty. Kwa kweli unajua tungefungwa ile kidogo ingetutoa. Lakini kipa wetu bahati nzuri amepangua tukarudi mchezoni.
Mmeridhishwa na kiwango cha leo?
Kwa kweli tumelizika, hatuna wasiwasi, hatuwadai.
Kabisa tuwadai. Na kitu kingine mimi nataka nikwambie brother.
Hatuwadai.
Mimi nataka nimalize.
Sawa, leo
Mimi kocha mimi namdai vitu vingi sana. Unajua Yanga tulionayo kipindi hichi. Yanga ni kipindi ambacho Yanga tuna kila aina ya mchezaji. Kwa wachezaji tulionao.
twende nyuma, twende nyuma, twende nyuma, twende nyuma tumpishe huyu.
Tuna wachezaji
Yanga unawadai magoli ndio?
Yanga anawadai magoli.
Sawa.
Tumecreate nafasi nyingi sana. Ukimwangalia Mudathiri, ukimwangalia mtu kama Aziz Ki, ukimwangalia mtu kama Musonda, Max leo hakuwa kwenye performance yake. Kwa mfano mtu kama Aziz Ki leo atakiwa kufanyiwa sabu mapema, lakini kocha mpaka dakika za baadaye sana kuja kumtoa. Umeona? Ni mtu ambaye ametukosesha nafasi nyingi. Ni mchezaji wetu tunampenda, ila leo hakuwa kwenye mchezo. Tunge create nafasi nyingi sana na tungepata magoli mengi sana. Yanga tuna wachezaji wazuri. Kwa hivi kocha anatakiwa awe kidogo hata mwepesi wa kufanya mabadiliko kwa wachezaji, kwa sababu ukiangalia benchi tulionao wachezaji, tuna wachezaji wazuri, tunaona ndani wachezaji wazuri, lakini kocha anachelewa sana kuwafanyia sabu kiasi kwamba hata nafasi za kucreate mabao mengi tunakosa. Kweli hatuna striker, lakini wachezaji tulionao tuna uwezo wa kuwatengeneza wale wale na wakatufanyia kitu kizuri, lakini kocha bado. Ila tunamuomba kocha ni mzuri, aendelee kuwapa nafasi na hawa vijana wengine. Kwa mfano kama kina Farid Mussa, tumepiga sana kelele. Farid Mussa leo hii anacheza. Mtu kama Shua Boy tumepiga sana kelele, angalia anachokifanya leo hii, ameingia, timu imetulia, timu inacheza mpira, umeona? Kwa hiyo kocha tunamuomba hata kina Moloko leo hii mimi nitashangaa na tutashangaa na Yanga. Ataondoka yule mchezaji, lakini bonge la mchezaji. Umeona? Ataondoka, lakini Jezi Moloko ni mchezaji mzuri, lakini amekosa nafasi toka ujua kocha amekuja, amekosa nafasi.
Mchezaji gani huyo? Lakini wanasema kikubwa alama tatu na leo mmezipata.
Umeelewa? Ni kweli tunashukuru. Ila tulitakiwa tushinde goli nyingi. Huu mimi ushindi sijalizika, ila nimelizika kwa pointi 3 tu.
Sawa, nikushukuru. Unatoka nani umesema?
Dickson designer Dar es Salaam mzima hamna.
Sawa, safari njema.
Ndio.
Hongereni kwa ushindi.
Shukrani, shukrani.